Naam, bila shaka mtazamaji unaendelea kutazama kipindi Jukwaa la KTN. Shukran sana kwa kuendelea kuwa nami. Tuna tathmini tu yale ambayo yalikuwa yanajitokeza leo kwenye ufunguzi wa bunge la 13, shughuli ambayo imeongozwa na Rais William Ruto. Kwenye Twitter nataka nisome kauli mbili tatu hapa. Tuko na tuanze pengine na Isaac Muthama anasema ni hotuba nzuri na ya hekima, Kenya itaenda mbele sasa. Haya, tuko na Tony Sisule anasema Raila Odinga offered Kenyans without income 6,000 per month with no conditions to take care of their basic needs. Start earning and saving. Ruto wants to create a pyramid scheme for poor people to give them savings which will disappear into thin air. Nafikiri anazungumzia wakili zile shilingi 3,000 alikuwa akisema uwekezaji. Ukiwekeza 6,000 serikali inakupatia shilingi 3,000. Bila shaka tutakuwa tunachanganua hilo. Tuko na Lucas hapa anasema we are optimistic that will be well. Anasema kwamba kuna matumaini yote yatakuwa sawa. Na bila shaka ni baadhi tu ya zile kauli zenu ambazo zinajitokeza hapa kwenye mtandao wa Twitter, tutakuwa tunaangazia zaidi. Lakini nafikiri kabla ya mapumziko tulikuwa mjini, turudi hapa kwako. Unasikia kwa mfano huyu Mkenya hapa wanavyosema, wanatoa tu hisia zao kuhusiana na ile hoja ya rais ambapo alikuwa amehubiri sana umuhimu wa kuwekeza. Jana tunajua kwamba alipokuwa pale mjini hotelini pale wakiwa na washikadau walipunguza kile kiwango cha riba ya Fuliza sana sana ama mikopo kwa 50%. Wewe kwa mtazamo wako pengine anapozungumza kwamba hapa taifa halina fedha, lakini kwa upande mwingine anasema ukiwekeza shilingi 6,000 serikali itakupatia shilingi 3,000 ili kuongeza pengine kiwango cha kuwekeza. Hili linawezekana? Fedha hizi zinatoka wapi? Ama itakuwa kama huu Mkenya ambaye kwa mtazamo wake ni kama ile pyramid of scheme wa Mombo anasema, ambayo huwa inakumbwa na dosari sio haba.
Huyo Mkenya ako sawa kwa sababu Wakenya ungesoma ile Supreme Court decision ya Justice Koome, anasema Wakenya tuko very suspicious of government. Chochote ambacho Wakenya wafanya tuko na dukuduku, wasiwasi, itafanyika haitafanyika. Naona pia wewe, hata wewe wa kesho ukimuuliza daktari swali ukasema hii ni kuwafurahisha tu Wakenya ama nini ama itawezekana.
Naam. Ama itawezekana. Naam.
Hiyo ndio attitude ambayo Wakenya tuko nayo kwa sababu ya mambo ambayo yamekuwa akifanyika. Unamkumbuka rais amesema ya kwamba niko na habari ambayo si nzuri sana, Kenya haina hela, lakini lazima tuje pamoja ili tuwezeshe mipangilio ambayo tuko nayo ifanyike.
Naam.
Akasema Wakenya hatuwekezi, na hajasema lazima uwekeze na serikali. Amesema hata Wakenya mjipange, mnaweza kuwa na pension schemes za kwenyu zenyu.
Amesema hivyo.
Amesema hivyo. So si lazima uwekeze na NSSF, lakini anasema jaribu sana uwekeze kwa siku za usoni. Na akasema ile model ambayo tunaitumia kwa sasa haiwezekani kwa sababu hizo hela haziwezi fanya chochote.
Shilingi 200.
Shilingi 200. Sasa akasema naomba ama na waradhi kuja tufanye pamoja kwa NSSF kwa sababu hiyo ndio ya serikali. Ukumbuke yeye ndio CEO wa serikali. Sasa anapokuwa anasema mnaweza wekeza pia privately, lazima auze serikali yake kwa wananchi.
Naam.
Sasa anajaribu kuambia kitu ambacho tutafanya kwa kila shilingi 2 ambayo unawekeza tutakuwekea moja kama serikali. Kitu ambacho unafaa ukumbuke, pension schemes all over the world, they do business, they generate income. Kama pia umesikia bond, ukinunua treasury bond huwa inakuja na interest. Ni vile vile tu. Sasa hizi ni hela ambazo umewekeza na serikali. Any pension fund huwa inafanya biashara. Sasa wanakuambia kwa hiyo biashara ambayo hiyo pension fund inafanya, watajaribu kuona vile watafinyilia ndani wa kuongezea shilingi 1 kwa sababu ya hiyo ambayo unawekeza. Ameongezea mambo ya KRA.
Naam.
KRA wanajaribu kusema imekuwa brutal, yani imekuwa na mamlaka kwa wananchi.
mamlaka
Imekuwa inafinyilia wananchi, inaogopesha wananchi. Anasema ya kwamba nataka niifanye iwe friendly. Hii ni njia yetu sisi wote wa Kenya ya kujenga nchi yetu. So hiyo mambo ya NSSF ya saving mimi ilinifurahisha sana. In fact kwa speech yake mimi Hiyo ndio nilikuwa nimeweka tick ya kwanza ya kwamba Wakenya lazima wakuwe persuaded, wasukumwe, waombwe ya kwamba lazima tuwekeze. Akasema Wakenya sasa kwa sababu wana imani na hizi pension schemes wananunua 50 by 50, 50 by 100 plots. Hiyo ndo njia ya kuwekeza. Na hiyo pia inatufanya tunaenda kukata shamba sana, hatuwezi fanya ukulima. So ukiangalia speech yake page 7, lakini imeongelea kila sekta na iko very practical. Na pia anaelezea vile moja inaguza nyingine na vile hii inaguza nyingine. So ni kama win-win situation kati ya Mkenya na serikali. Ndio.
Naam, bila shaka nataka turudi kwake daktari pale mjini, tusalie na hiyo hoja ya deni la taifa. Ni swala ambalo vile vile ameligusia, na alipoanza daktari akaanza kusema kwamba hana habari nzuri kwa taifa, hana habari nzuri kwa Wakenya, manake kapu la Kenya halina chochote. Benki akaunti pale kidogo ni minus minus. Lakini sijui kama wewe mwenyewe unaona aliposema kwamba atakuja na mpango wa miaka mitatu hivi, akisema kwamba ikiwa yote itawezekana basi huenda tukawa kama taifa ambapo tunapata kipato ambacho kitatutosheleza. Hilo linawezekana pengine kwa mtazamo wako ulichukulia vipi? Na hii desturi ambayo tumekuwa nayo ya kukopa kukopa, tutajiwezesha kama taifa, itawezekana?
Wakesho kwanza kabisa rais vile alifanya ni mzuri sana, kwa vile sisi tukiwa wananchi tulikuwa na matarajio kubwa tukidhani kwamba ile serikali rais alikuwa amechukua ni serikali ambayo iko na rasilimali kubwa ambayo itaweza kusaidia wananchi na kubadilisha maisha yao. Alitoka waziwazi kwamba akasema, serikali ambaye mlinipea, nilikuta serikali hiyo haina pesa saizi. Na akaendelea akasema kwamba kwa vile mlinipea hii jukumu, lazima sitaketi tuseme hatuna pesa, kwa hivyo tutakaa. Akaangalia mikakati ambayo vile anaweza kubadilisha maisha, vile serikali itaweza kupata pesa, na nadhani aliguzia vile expenditure zetu zitapunguzwa ya serikali, ndio ili iangaliwe vile ambayo tungepata rasilimali ambayo serikali expenditure zake, recurrent expenditure zake hazitoki kwa hazikopwi. Kwa vile ukianza kukopa expenditure currency ya serikali, inamaanisha kwamba serikali haitakuwa na chochote, itakuwa bankrupt. So vile rais aliweka vizuri akasema, mimi nilikuta hivi, lakini mpango yangu mwaka 3 ni kwamba kila mwaka tutaibadilisha mwendo ndio ili tupunguze hizi madeni. Baada ya mwaka 3 hatutakuwa tukitafuta deni kwa ile pesa ya recurrent. Probably ile kitu tunaweza kutafuta maybe ni pesa ya development, na hata tunaweza kuwa tukicontribute, recurrent inaweza kucontribute kwa development. Hivyo inamaanisha kwamba hata development partners wakitaka kupatia wewe mali ya deni na uanze kuambia hao utupatie grant, sisi tu tutaweka kiasi, nyinyi mtuwekee kiasi, hiyo inaweza kuwa rahisi kwa ile development partners wanaweza kupeana kuliko saa ile wewe unaitisha pesa ya recurrent expenditure zako na bado unaitisha ile ya development. So nadhani vile rais aliweka hiyo ni kitu ambayo tungeipenda itekelezwe ili tuione baada ya miaka 3 serikali ya Kenya rasilimali yake, recurrent expenditure yake haitatafutwa kutoka nje kukopwa. Ndio tuiangalie vizuri kwamba hata tukifanya priority ya development, saa zingine hata ile balance yetu ya kutoka recurrent ambaye sisi ambaye savings ile tumefanya inaweza ikasaidia hizo development. So mi nadhani hiyo mwendo ambaye rais alichukua na vile ambaye aliweka hiyo mkakati ambaye yani the plans ambaye yeye anaona kwamba atachukua baada ya kukuta banki haina kitu, lazima ile plan yeye aliweka ni plan ambaye inakaa itaweza kubadilisha maisha ya Wakenya, itaweza kubadilisha accounts za serikali, itaweza kufanya healthy Tutaweza kuwa na healthy account ambaye sisi ambaye hatuwezi kwenda kuomba deni kila wakati. Na hii mambo ya deni ambaye yeye alisema si lazima tuchukue deni, kwa vile deni ni kitu mbaya. Deni inakuja na riba, deni inakuja na pressure nyingi ya kulipwa, na ukifanya deni yako mingi inamaanisha kwamba sasa utakuwa ukitembea kwa deni tu, na serikali ambayo inatakiwa kwa deni, unakumbuka mambo ya Greece vile ilikuwa, the whole system imepata shutdown because ile system yao ilikuwa kwamba serikali yote ilikuwa inadaiwa deni. Kwa hivyo mimi nadhani vile rais alichukua hii mjadala wa serikali na kuangalia vile expenditures ambaye vile zingepangwa na vile zinapunguzwa ile recurrent expenditures, na vile amesema hatutachukua deni kulipia wafanyakazi ama ile running cost ya maofisi za serikali. Hiyo nadhani mimi nadhani ametengeneza vizuri. So nadhani hivyo ni mwendo ambayo tungependa tuende tukiwa sisi wananchi tungependa tupelekwe hivyo, na tutakubali kwamba hiyo itakuja kuleta mabadiliko. Asante sana Karo.
Maanake anasema kwamba ndio taifa likue, sharti kwa kile kipato cha taifa tuwe tunawekeza kwa 25%. Na yeye kidogo ameonekana pale amefutilia mbali swala la kukopa kukopa. Lakini tunajua kwamba taifa lolote lile ndio likue, hata sisi wenyewe kama binadamu lazima tuombe. Hili litawezekanaje?
Kesho rais anakuambia sasa umeomba, umefika mahali, umefika ile kikomo juu kabisa. Tunataka tuangalie hii pesa ambazo tumekuwa tukiwekeza tukiomba imekuwa ikifanya nini ili tuweze kufanya production. Focus yake kubwa imeenda kwa production, kwa Kiswahili kwa uzalishaji, ili tuweze kuwa na hela.
Uzalishaji.
Unakumbuka nini yao kubwa nikidhani Kenya Kwanza ilikuwa pesa mfukoni. Sasa anajaribu kusema tu focus yetu ikue kwa production ili tuweze kupata revenue collections ziende juu, na anasema inawezekana. Kuna jambo ambalo umeguzia ukisema mambo ya hizi ahadi kama ambayo amesema ya wakulima. Ukumbuke ya kwamba tayari ile mbolea ya shilingi 3,500 tayari iko kwa National Cereals Produce Board, tayari iko available. Tayari wakulima wanaweza ipata.
Naam.
So focus ya rais ni kwamba nchi iendezwe kama vile unaweza endeza biashara, vile unaweza ona mudi yake, vile anaongelesha wabunge, anawaambia can we turn Kenya into an enterprise, tuifanye kama biashara. Tumeomba, tumefika hapa, haiwezekani tena, lakini haimaanishi ya kwamba hawatakosa njia. Kuna pale Musalia Mudavadi, ukumbuke kuwa sasa ni waziri mkuu, na yeye ndiye alikuwa anaongelelea sana maneno ya deni, na alikuwa na suluhisho kadha wa kadha za kuweza kusuluhisha hii shida ya deni. Kuna uwezekano ya kwamba hizi deni zinaweza wekwa pamoja na zikuwe renegotiated ili ipunguzwe ile interest rate. Zinaweza wekwa kwa kikapu moja, ama mtu whatever, wafadhili ama nani wachukue ile deni yote, zile banki za nje kama ni World Bank kama ni nini, wachukue hizo deni zote ziwekwe pamoja, walipe wale watu kadhaa tofauti, alafu sisi tuanze kulipa huyo na interest rate ambayo ni chini na pia ni ndefu.
Naam. Naam.
Na pia nakubaliana na daktari anasema hatutakosa kuomba, lakini pia serikali zinaomba na njia fulani. Kuna ufisadi ambao ulikuwepo ambao walikuwa wanasema mnaomba pesa, mnazipa interest ambaye ni kubwa, lakini part of that interest ni ile ambaye ni top up, ile ya brokers ambayo haikuji kwa kazi ambayo imetarajiwa kufanywa, zinawekwa kando.
Naam.
Umesikia kuna pesa ambazo zilikuwa kwa ile fuel fund, I mean subsidy fund.
Subsidy.
Hizo hela zilikuwa zinaenda kwa watu fulani. So tukiweza kuziba zile shimo na pia tuweze kuhakikisha ya kwamba pesa zikuje kama grants mingi ambazo tutaomba zikuje kama grants ama interest ambayo iko chini, na pia tuongezewe muda wa kulipa ili tupunguze interest rate, nchi itapumua.
Haya. Aha. Naam, tukipata kauli za mwisho kwako daktari hapo mjini, pengine tueleze, tunafahamu fika kwamba vikao vinne vya kwanza kama sijakosea vya bunge watakuwa na tathmini hii hotuba yake Rais William Ruto.
Bunge litakapoketi kuanza rasmi sasa vikao vyao, pengine ni kipi ambacho unadhania wanapaswa kukipa kipaumbele bunge hili la 13? Macho yote yanawaangaza, maisha ni magumu. Wewe kwa mtazamo wako ni nini wakipe kipaumbele?
Asante sana Wakesho. Yangu ni kwamba bunge wakirudi waketi kikao yao wakianza, lazima vitu tatu watie kwa makini na waanze kuipeleka upesi. Ya kwanza, walete hiyo sheria ambaye itasaidia mawaziri waweze kukuja kuongeleshwa vitu ambayo wanatakiwa watengeneze kwa vitu ambayo wanatakiwa waitimize kwa wizara zao, na wakuje bunge waulizwe maswali. So mi ningependa kwanza kabisa hiyo wailete sheria ambayo waitunge sheria fulani ambayo itakuja kuisaidia hiyo house standing orders vile wanasemanga. Ya pili, waangalie vile ambayo rais alikuwa amesema wananchi, wakati kama huu ni wakati ambayo wananchi maisha yao iko chini sana. Kwa hivyo waangalie ile kitu ambayo rais aliongelea kuhusu bottom up approach, vile ambaye agriculture and those other things ambaye alikuwa amesema itasaidia subsidies, waangalie hiyo waanze kuiletea mbele. Ya mwisho ambayo ningependa kuwaambia hawa ni kwamba wakati kama huu ambayo sahii kuna drought nyingi huko Northern Kenya, na unajua economy ya nchi iko chini na serikali hawana pesa kabisa ambayo tulikuwa tumeambiwa na rais, basi watafute jinsi ambayo watapunguza gharama ya serikali ili vile rais alikuwa amesema tuweze kurudi kwa usawa, yani serikali iwe sawa. Vile saizi iko serikali haiko stable kwa sababu unasikia tuko broke, na kama serikali iko broke inamaanisha wananchi pia hakuna kitu msaidizi ambayo wataweza kupata kama services. For example, saizi kama madawa hazijalipwa kwa hospitali na hazijabadilishwa, madawa hazijanunuliwa na haipelekwi kwa mahospitali, ama county government hawapatiwi vile ambayo wanaweza kusaidia wananchi ambayo wako kwa drought kuprovide kitu kama maji ama hivyo, then itakuwa ngumu sana. So mimi ningependa wasiangalie mambo ya CDF.
Bila shaka. Naam.
Singependa hao washughulikie sana mambo ya CDF, lakini waendelee waingie kwa wamsavu mwananchi.
Wamsahau mwananchi. Naam.
Mimi hivyo ndio ningependa.
Bila shaka. Asante. Iwapo serikali inakaza kamba ama ina stretch, pia we mwananchi lazima ustretch ama ukaze kamba yako. Malizia kwa kifupi, wajadili nini, walipe nini kipaumbele?
Kwangu mimi ningeomba wabunge wampe ile support ambaye ameomba one kwa Hustler Fund, wamtafutie hizo bilioni 50, na kisha wahakikishe ya kwamba tumepata sheria ama watunge sheria za kuhakikisha ile digitalization ya systems za serikali ili utendakazi wa serikali uwe rahisi.
Naam.
Lingine ambalo ningeomba wape kipaumbele sana ni ili la KRA revenue, kodi.
Ukimalizia. Naam.
Waangalie zile sheria za KRA, wajaribu kufanya KRA ikuwe more friendly kwa wananchi ili tuweze kupata pesa kwa haraka na pia huduma ziweze kuenda kwa haraka. Na hiyo shilingi 2 kwa shilingi 1, hiyo mi naitaka sana Wakesho, sana sana.
Unaitaka sana, utazingatia. Naam, bila shaka mtazamaji, kwenye mtandao wa Twitter pengine nisome mbili tatu hapa. Mohamed Galgalo anasema ni vizuri, lakini hii serikali imejali mwananchi wa kawaida. Tuko na Isaac Muthama anasema hotuba nzuri ya hekima, Kenya itaenda mbele. Alafu mwisho kabisa tuko na huyo Mondi Babu anasema kulingana na mimi sina maoni kabisa, manake hali ngumu ya maisha imenirudisha nyuma sana. Asanteni sana, asante sana mtazamaji kwa mchango wako hapa studioni. Nimekuwa na Daktari Harun Hassan, ni mchanganuzi wa sera, amekuwa kwenye studio zetu za katikati ya jiji. Hapa studioni nimekuwa na Nick Biketi, huyu ni wakili. Asanteni sana kwa muda wenu. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Mtazamaji, niruhusu nimpishe mwanahabari mwenzangu Maria Atoli na taarifa za KTN leo, na vile vile usisahau leo ni Alhamisi, tuko na kio cha hoja. Zubeida Koome atakuwa anaungana nawe kuanzia mwendo wa saa 1:30. Endelea kututazama.